Wakizungumza mara baada ya kukabidhi ng'ombe hao katika harambee ya uchangiaji wa madawati iliyofanyika wilayani Meatu ambayo imeitishwa na viongozi wa wilaya hiyo, wafugaji hao wamesema wao kama wafugaji wako mstari wa mbele katika kuchangia shughuli za maendeleo, isipokuwa kilio chao ni ukosefu wa maji na malisho kwa ajili ya mifugo yao, ambapo wameiomba serikali kuangalia kilio chao.
Napenda sana kukaribisha mheshimiwa kutokana na ari ya wafugaji waliojitolea kwa ajili ya kuchanga maendeleo, na naomba sana ufikishe malalamiko ya wafugaji. Wafugaji hawana maji, hawana malisho.
Mbunge wa jimbo la Meatu Salum Hamisi amesema amepokea kilio cha wafugaji hao na kuwataka waondoe shaka, kwani serikali itahakikisha wanapatiwa maeneo ya kuchungia mifugo yao ili isipate shida.
Ya wafugaji wetu wamezungumza, si vyema wala hatutawatendea haki. Wakazungumza, sisi wawakilishi tukanyamaza. Ndugu zangu wafugaji, naomba niwaambie kitu kimoja. Mhadhara huu tuliokutana ni wa changizo la madawati, lakini na nyinyi mmekuja na hoja yenu kwamba mnaona sehemu ya malisho na sehemu ya kunywesha mifugo yenu haipo tena kwenye historia ya wilaya yetu.
Harambee hiyo ambayo mgeni rasmi alikuwa Jumanne Kishimba, mbunge wa jimbo la Kahama, jumla ya shilingi 550,890,324 ikiwa ni pamoja na ahadi mbalimbali kutoka kwa wadau wa maendeleo ya wilaya hiyo zimepatikana.